Usichoona kinachoendelea hapa ni nini, Matano? Eh? Mi mwenzio nakupenda, yaani nimekutamani vibaya mno. Yaani hapa nilipo nina joto, Matano, niko hot. Hmm? Matano, mume wangu anasafiri mara kwa mara. Hmm? Na hata akirudi nyumbani anakaa siku 2, siku 3, siku 4 anaondoka. Hmm?
Hindu, ukitaka mimi na wewe tuendelee kuheshimiana, naomba hizo stori ziwe mwanzo na mwisho. Alafu hiyo mwanzo na mwisho kufika hapa.
Sasa nimefanya makosa kukuambia au? Yaani mimi kusema ukweli wangu kwako imekuwa kosa?
Na kesho ndio naenda kumuona Angel tena.
Kwani fungate yao imeisha?
Ah, Angel ana ujauzito.
Eh?
Eh. Na tena yupo alipo ana matatizo mama, inabidi afanyiwe operation.
Aya. Ee Mungu wangu.
Even next time nikukute na mtu yoyote yule, sio huyo mpumbavu wako huyo, nitamkata shingo, alafu na wewe nitakachokuja kukufanyia ulimwengu wote utajua ni nini.
James, hebu mwache mwenzako apumzike.
Mama mpuzi huyu. Mama.
Ah, mwache. Unajua kesho ana siku ngumu sana huyu. Kwa hiyo mwache apumzike. Eh? Hebu twende, twende.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Mama.
Ua, ua, ua.
Mama kalete kisu nimalize mshenzi huyu.
Kisu cha nini wewe, anakushinda huyo? Ua, au mwezi lete mimi nimalize.
Kalete kisu mama nimalize mshenzi, ananiharibia mambo yangu huyu. Na leo nakuua mbuzi wewe.
Na
Are you all right?
Yeah, I'm fine.
You sure? All right. Been with my friends, on phone. We're just talking, and my lawyers as well.
We're just planning on my going back to Nigeria, and now know what we can do for me to come back again and see how I can salvage this situation. Yeah. So I hope we're going to Harry's place tomorrow, right?
With me again?
Oh, yes, both of us. Come on. What is wrong with you? You're shaking.
Uchebuka Katana, you are under arrest.
What? What's going on? What's going on?
Small, small, small.
What?
Mtakwenda kujua huko huko kituoni. Kelele wewe.
I told you.
Mama, naomba tukae chini tuongee tuyamalize ya mambo.
Ah, kumbe unajua Kiswahili. Niko najua unaongea Kiingereza tu. Eh?
Tafadhali naomba tuongee.
Sasa leo zungumza Kiingereza mimi nakusikiliza.
Please mama. Hatuna muda kupoteza. Chukua peleka kwenye gari. Twende. Ongoza safari nini? Wewe twende.
What? Just calm down.
Shut up your mouth.
Don't tell me to shut Don't tell me to shut up.
Tembea sasa. Ubishi hapa.
Don't stand me.
Mama, tunafanyaje?
Kwa yule mgeni yule Mnigeria, hakikisha anaondoka ndani ya masaa 24. Sitaki kumuona hapa nchini. Na yule Mtanzania yule, hebu mweke ndani kama wiki 2 hivi ili ashike adabu yake.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nitakutumia kwenye simu.
Okay.
Ina maana unavyochezea simu hapo muda wote hujaniona au? Basi sawa mpenzi wangu. Niambie unataka nikupikie nini leo?
Sijisikii njaa wala sitaki kula.
Mbona mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu? Hizi shida zote zimetokea wapi?
Naam. Mwanzo tulikuwa tunapendana kweli. Yaani sasa hivi unawalingishia watu mapenzi yetu.
Basi sawa. Mimi naomba tuanze upya. Mimi sipendi tunavyoishi hivi ujue.
Tulishapanga kila kitu. Lakini wewe kilichobaki kila siku simu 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 simu.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kuongelea makosa. Mimi ninachokitaka tutafute suluhisho ili tuwe kama zamani.
Suluhisho unalo wewe, sio mimi.
Sio mimi peke yangu, hata wewe pia unalo.
Mimi sina suluhisho. Yaani mimi nina maamuzi tu.
Maamuzi gani?
Kama ningeulizwa mimi, yani ningesema tuachane, nipumzike.
Matano, lakini mimi nakupenda na nakuahidi kubadilika kweli tena.
Hayo ndio maneno yako kila siku. Unanipiga fiksi tu.
Be.
Mama.
Be. Njoo. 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 Funga mlango.
Mbona sikuelewi?
Hebu kaa chini hapo kwanza tuongee, kaa chini.
Nini kinaendelea mama?
Sikiliza mwanangu. Mwanangu, nakuomba sana samahani baba. Tena unisamehe mimi mama yako. Kuna kitu nilikuficha mwanangu. Nana alifariki.
Nana alifariki?
Nana alifariki na walisafirisha maiti, walienda kuzikia huko kwao. Mpaka sasa nimeshangaa kuona mzimu umekuja pale wa mama yake.
Mama. Lakini mbona hata mjaniambia sasa?
Mwanangu, mimi sikukwambia kwa haki baba. Kipindi kile wewe ulipata matatizo, ulianguka kwenye harusi.
Mama. Shikamoo.
Marahaba baba.
Hali. Nimekupitia twende hospitali.
Karibu kae.
Matano. Kwa hiyo na wewe ulijua kuhusu Nana alafu ukanificha?
Hali, kumbe umepona?
Ndio. Na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili yako.
Asante, nashukuru.
Umemwona Hari tu?
Wifi, singewasalimia tu jamani, kwa sijamaliza.
Sijali wifi yangu, nilikuwa nakutania. Unaendeleaje lakini?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Wamekuja kuungana na mimi.
Asanteni, nashukuru.
Naomba mtupishe, tunataka kumpeleka.
Mnaweza mkatoka nje.
Wifi, usijali kutoka salama eh?
Asante.
Utapona.
Asante.
Maumivu yangekuwa yanasahaulika, ningesahau mimi wa kwanza kuliko kungojea kudhalilika.
Fanya kama yaishe, moyo upumuzike, relax baby. Happy, happy. Wanakuchuna, wanakufunga kamba we, wanakuhangaisha kichwa sana we, wanakuzuga, wanakuvuna sana we. Relax baby. Ooh, ooh. Yamekuumiza, yamekutesa mapenzi. Relax, achana nayo. Ooh, mapenzi tena wanakushangilia namna unavyowasilisha upendo, wewe hujui kujizuia, wewe hujui kujificha, wakishajisogeza mpaka kwao unajitambulisha na wanakupongeza, ukiondoka wanachekacheka, wanawaza kukuchuna tu, chuna, kukuchuna tu, chuna, wanakuhangaisha kichwa sana we, wanakuzuga, wanakuvuna sana we. Relax baby. Yamekuumiza, yamekutesa mapenzi. Relax, achana nayo.
Asante sana Hari, asante sana kwa kuwa karibu na mimi.
Ah, usijali kaka. Sisi ni familia kwa sasa.
Asante sana.
Lakini mi moyo wangu una wasiwasi sana.
Wasiwasi ni lazima kutokana na hii situation. Hata mimi pia nina wasiwasi, sema najikaza tu.
Kiukweli hata mimi.
Jamani, tuwe pamoja kwenye maombi eh?
Sawa.
Jamani, vipi? Mama, kila kitu kitakwenda sawa mwanangu eh?
Hey Randu, sasa hivi
Salama shamba.
nilijua uko hospitalini.
Majukumu yalikuwa amenibana sana kama ulivyobanwa wewe. Sasa mimi na wewe hatuna tofauti, sote tumewakilishwa.
Aha,
Kuna kitu nataka kuchukua hapa, kisha niwahi kwenye pirika pirika zangu
kuna kitu nataka nikuambie. Kweli mimi akinifurahishi, na nisipokuambia itakuwa sikutendei, usio muungwana.
kuhusu Tiara, sio?
Wewe umejuaje kuhusu Tiara?
Shamo, mimi najua kila kitu. Najua hadi mlivyopambana na kukubaliana jinsi ya kuniua mimi, kuwa eti mimi ni mtu hatari kwenu. Nataka nikwambie hivi, kila mtu atakufa, sema hatujui tu atakufaje.
Na mimi sikioni kifo changu mikononi kwako. Have a good day.
Hasa wewe usichokijua hapa ni nini? We Matano ni mtu mzima, we sio mtoto. Tuondoke.
Hindu, yani sitaki maneno na wewe, sitaki maneno na mume wako na yule sijui bwana wako sijui anaitwa mganga sijui, yani sitaki kusikia kitu chochote kuhusiana mimi na wewe. Sitaki.
Vipi mwanangu?
Hatari. Umemaliza operation lakini Angel yupo kwenye hali mbaya sana.
Vipi mtoto?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.